Wewe ilikuwa fundi mapiano ile namna unavyovaa.
Ile ni idea tu ambayo ilikuja tu nikaamua niifanye. Nilijaribu lakini ikatiki. Kuna watu wanapenda, kwa hiyo ikabidi niue.
Umewahi kufanya kazi na nani?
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 Nandy. Yeah. Nilifanya naye kazi, alinipa nyimbo nifanye challenge.
Okay. By the way, hongera sana. Wewe ni msanii, wewe ni dancer pekee ambaye umeweza, okay. Wewe ni dancer pekee ambaye umeweza kufanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Alikiba, umefanya kazi na Zuchu, umefanya kazi pia na Nandy. Unadhani nini kilikufanya ukapata chance ya kufanya na wote hao?
Nahisi ni kwa sababu nafanya kitu kizuri na alipenda, kwa sababu nafanya kitu na, yani kitu ambacho nilikuwa nakifanya walikipenda, sio mmoja, sio Diamond, sio Alikiba, sio nani, sio wote walikuwa wamependa. Huu udogo ana kitu kwa kwenye upande wangu ananifaa, kwa hiyo kwenye upande wako nakufaa, kwenye upande huu namfaa, kwenye upande wa mtu mwingine namfaa, kila mtu kiupande wake. Kwa hiyo aliona kabisa huyu dogo ana kitu kiupande wangu, kiupande wa fulani hivi.
Okay. Huoni kama kinamna fulani kuna watu ambao wanajiuliza huyu jamaa ana mkataba sehemu au vipi? Mbona kama anaonekana kote kote anafanya tu kazi? Yani hii inaleta mashaka kinamna moja ama nyingine. It means kwamba wewe una mkataba na record label yoyote, na pindi wanapokutaka inakuwaje hadi unakuwa unafanya nao kazi?
Sina mkataba na lebo yoyote, mimi niko mwenyewe kama nilivyo. Ya, sina mkataba na mtu yoyote ambao na mkataba huu ndio huu mkataba wa kufanya kazi kuanzia leo. Na mimi nikipata kazi kwa mtu mwingine nafanya, nikipata kazi kwa huyu nafanya.
Okay, lakini tokeo umeanza kufanya kazi na Diamond na Alikiba na Zuchu na Nandy, hakuna yote ambaye ashawahi kukuelezea masuala ya mkataba, labda kupata saini yako wewe chini yake?
Imekuja soon juzi kati tu hapo, ila bado sija saini, ila Mungu akisaidia huu mwaka naweza tukasaini.
Unadhani kipi ambacho kimekufanya usiwe haraka kusaini?
Sijajua kutokana, lazima tuangaliane bwana, hawezi kukurupuka tu mkataba unakuja unasaini. Hiyo swala ni uongo. Kwa hiyo inabidi utulie, ufikirie na mwenyewe kwanza afikirie, japokuwa yeye mwenyewe anasema wewe saini, ila mwenyewe inabidi nitulie niangalie na mambo yapo. Yeah.
Hivi WCB wanataka saini yako Kings au The African Princess Records?
Ni no comment tu brother. Yeah, ila ikitokea yote mtaona.
Okay, no comment.
Itokea ndio itokea nimesha saini pale. Mwenyewe nitatangaza mbona. Kwa sababu nitakuwa nimefurahi sana.
Okay.
Ya, kwa mtaona.
Haijawahi kutokea kipindi umetoka kwa huyu kwenda kwa huyu akataka kujua siri ya upande fulani labda kutoka kwako kwamba pindi umefanya kazi na mtu fulani ilikuwaje, kuna nini uliona?
Wale siri zao kila mtu anajua siri ya mwenzie bwana. Mimi kwa sababu mimi nimecheza huku nimecheza huku. Ila wote yani wanajua, kila mtu anajua siri ya mwenzie hapo wakati.
Kwa Alikiba na Diamond wanajuana siri zao.
Wote wanajua, kila mtu anajua siri za kila mtu anajua. Sijui sasa kama katika Diamond na Alikiba hapo sijui, ila kila mtu ninavyojua mimi, kila mtu anajua siri ya mwenzie. Kwa hiyo ndio maana hata aje ile kufuatilia kwamba yule kule yuko vipi.
Lakini nadhani kati ya Alikiba na Diamond nani angekuwa bosi wako ungenenepa haswa, ungeenjoy sana?
Ni Diamond.
Diamond.
Diamond analipa vizuri. Mimi nimefanya naye kazi kwa muda mchache. Ila nimebadilika, yani kuna mabadiliko fulani hivi nimepata. Yeah.
Okay. Na kuna watu ambao wanajua kufanya kazi na Alikiba na Diamond sio mchezo. Wengine wanatarajia labda sasa hivi utakuwa unatembelea gari fulani hivi ya kifahari, labda una maisha level nyingine. Maisha yako yako vipi, Nyori?
Maisha yangu ya kawaida tu brother. Sijawahi kuonekana mimi na maisha fulani, maisha yangu mimi ni ya kawaida. Na muda ukishafika muda kwamba yule amiliki gari zuri, Mungu yupo bwana. Muda ukifika nitamiliki. So, yeah, kwamba
Okay. Mara ya mwisho mnaenda kufanya show Zanzibar, ulikuwepo wewe kwenye ile show ya Diamond Platnumz ya ufunguzi wa Mapinduzi Cup.
yeah. Ndio.
Una nini ambacho ulikiona cha tofauti katika ile show na ile michuano katika kuifungua?
Yani kiukweli jamaa, yani kiukweli Diamond ni mtu mwingine na aliua sana katika ile show. Mimi sijawahi kupanda show na Diamond kama vile, sijawahi. Hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza. Ila huko nyuma kwenye stage zingine za kawaida tumepanda sana nini tumeua. Ila jamaa ni mtu mwingine yule jamaa, ana maua yake yani. Ape maua yake.
Hivi ni kweli Diamond na Zuchu ni wapenzi?
Yeah, ni mtu na mkewe wale.
Mtu na mkewe, wewe umeshuhudia kabisa.
Yeah. Shemeji yangu yule.
Okay.
Pale katika madensa za WCB kuna mabebes fulani wazuri wazuri sana. Nyori, hujawahi kupata hata chumba pale ukaona kwamba huu unaweza
WCB hamna dansa ya kike.
Hamna dansa wa kike kabisa.
Unazungumzia kina Angel Nyigo.
Eh, hicho.
Wale Angel na boyfriend wake, yule mwingine, yaani kila mtu pale ana boyfriend wake, wote wanne wale, sio wanne. Sisi tupo wanne, wenyewe wako wanne. Wale kila mtu ana girlfriend wake, si bwana wake pale, kila mtu ana mtu wake.
Okay. Hivi wazazi wako wamewahi kufaidi kipaji chako wewe Nyori?
Yeah.
Umewahi kufanya nini? Umewahi kufanyia nini cha special?
Mamangu mimi anakijua mwenyewe, ila mimi nilivyokuwa kabla hapa, kabla ya kuwa hivi, mimi mamangu tulikuwa tukubaliani, yani kuna utofauti fulani. Ila baada ya kupambana kujua mimi nini nafanya, mambo katika. Mimi nilimuonyesha hii, nikasema nisongelee mdomo. Unaona? Nisongelee mdomo. Kwa mimi nikaongelea vitendo. Baada ya kufanya kwa vitendo, mambo yakawa fresh.
Okay, pindi umefanya kazi na Alikiba, tabia yake ipi ilikuvutia zaidi?
Yule jamaa ni mpole, haongei. Mwaga, ila ni anacheka na kila mtu. Anaweza ukaja location akakaa tu anavuta shisha, ukaamua naye uvute, hana noma, anakukaribisha na unakaa, mnakaa kama familia.
Okay. Kwa experience yako wewe uliona kati ya Zuchu na Nandy, nani kwenye stage anacheza sana?
Zuchu anacheza. Zuchu anacheza kwa sababu ni hata mazoezini tunakuwaga naye na anacheza fresh. Nandy kucheza solo hivi.
Unaweza kunitajia jina moja la dancer wa Alikiba unalojua?
Hawa jamaa si wajui.
Lakini umewahi kufanya kazi pamoja.
Ya, ila tumeshacheza tukapanda stage moja pale Coco Beach nakumbuka siku hiyo. Ila majina yao najua kwa sura, ila kwa majina nikimbia kidogo.
2023, moja ya ngoma ambayo ilikupa shavu kubwa ni ngoma gani? Huku. Ilikupa shavu kubwa sana. Na ikakufanya uende level nyingine, au sio?
Ila iloanza ni ya Zuchu. Ya kwanza kabisa ni ya Mario. Ile soup. Ya pili ya Zuchu, ya tatu hapo.
Okay. Kwa mafanikio ambayo ngoma ilikupa kwa ukubwa wa jina, vipi kimaokoto pia ilikuwa hivyo hivyo?
Kwa Zuchu ni maokoto alikuwa ni sawa sawa na kazi. Na kwa Alikiba pia alikuwa ni sio sana sawa sana na kazi. Kama kazi ilionekana ni kubwa lakini mazingira yalikuwa ni madogo kidogo. Pia ilikuwa ni fresh.
Okay. Mara ya mwisho nakucheki kwamba nataka kufanya kazi tena ilikuwa lini?
Hakunicheki yeye, kuna jamaa alimtuma ndo akanicheki. Jina lake nimesahau kidogo. Yeye ndo alonicheki. Oh, anakuaje njoo sehemu fulani hivi hivi hivi. Kwa hiyo ndo hapo tulipokuwa tumeanza tukayafanya kazi tukaua.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukaa muda gani bila kudance na ukawa uko fresh?
Siwezi. Yaani naweza nikakaa nyumbani hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Huwezi.
Ila jioni lazima nitafute sehemu nikacheze. Yaani nicheze tu kidogo.
Okay. Maswali? Asante sana mimi.
Haya noma mzee wangu.